Leo katika Stori Cheche.
Karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out sana kwako ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama kengele. By the way, leo Stephane Aziz Ki aliandaliwa iftar na mke wake kipenzi Hamisa Mobeto ambao sasa hivi ameshamuoa, sasa hivi ndoa iko vizuri sana. So leo amemwandalia futari ya kufuturu jioni, na kama tunavyojua Islam tayari wako katika mfungo, si ndivyo eh? Yes, na Hamisa Mobeto aliweza kumpikia Stephane Aziz Ki msosi mzuri na akaalika baadhi ya watu ambao ameamua kualika kina Mwijaku na baadhi ya watu wa Yanga pia nao walikuwepo leo katika iftari ambayo Hamisa Mobeto ameweza kuipika mwenyewe na kuweza kuiandaa mwenyewe. Zipo video ambazo zimepostiwa na DC Mwijaku ambaye yeye ndio ambaye alihusika kuipromoti ndoa kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto. Ameposti video zikionyesha kwanza, ipo video ambayo ikionyesha Hamisa Mobeto akimlisha keki Stephane Aziz Ki, lakini pia ipo video nyingine ambayo Stephane Aziz Ki alipokuwa akiambiwa na Mwijaku kwamba wazae yani Stephane Aziz Ki azae watoto mapacha, ushanifahamu eh? Yes, so ndio alichokuwa anamwambia hicho kitu, so wanahitaji watoto mapacha, huyo ni Mwijaku amemwambia. Lakini pia ipo video ambayo ikionyesha kwamba Mwijaku akimwambia Aziz Ki kwamba aweze kuifunga Simba, na kama tunavyojua Mwijaku yeye ni shabiki wa Simba. Sasa inakuwaje kuwaje mpaka Mwijaku amesema kwamba siku hiyo aweze kuifunga Simba tena goli la mbali. Sio hiko hiyo video ambayo pia nao utapata kuitazama hapa, lakini pia ipo video ambayo Stephane Aziz Ki alimwagiwa maji. Sasa sijaelewa sababu ya kumwagiwa maji na Hamisa Mobeto, pia nayo utaweza kuitazama hapa. So leo hii futala imekuwa ni tamu sana kwa Stephane Aziz Ki ambaye akiwa anajiandaa na dabi tarehe 8 kati ya Yanga pamoja na Simba, ambaye mwenyeji wa mchezo huo atakuwa ni Yanga. So Mwijaku amemwambia kwamba Stephane Aziz Ki kwamba siku hiyo aweze kuifunga Simba. Sasa hii imekaaje kaje hii? Maana Mwijaku sisi tunajua ni shabiki wa Simba, kwa hiyo ikabidi amwambie bana Stephane Aziz Ki tudungue sisi tarehe 8 tufunge. Sasa nahisi kuna kitu ambacho Mwijaku anakipata kutoka kwake, ndio maana anaamua kupromote kitu kama hichi hapa. Ushanifahamu eh? That's true man. So that's the story kutoka kwake Hamisa Mobeto pamoja na Stephane Aziz Ki, na hizi hapa ni hizo hapo video ambazo wao walikuwa waki piga futari na hizo video ambazo nimeweza kuelezea hapo. Ya kwanza ipo video ikimuonyesha Stephane Aziz Ki akisema kwamba akiambiwa na Mwijaku kwamba tufunge tarehe 8. Ipo video akilishwa keki, ipo video akimwambia kwamba wanahitaji mapacha yeye pamoja na Hamisa Mobeto twins. Lakini pia ipo video nyingine ambayo akimsifia sana Hamisa Mobeto akimnawisha Stephane Aziz Ki maji baada ya kumaliza kula. Bwana, hatari sana. Hebu tazama hii hapa.
Mashallah, mashallah, Ramadhan Karim. Dadangu, for the first time upo ndani ya Ramadhani ukiwa ndani ya ndoa yako halali, mashallah. Say hala. Mashallah, mashallah. Makbul. Umealikwa hapa, tumealikwa ni ndugu, we ndugu. Umealikwa.
Umesema Azizi apige wapi?
Mbali. Azizi, make sure you from far. Inshallah. You send me the ticket. Tufunge baba, tufunge. Umeshatuoa. Ameshatuoa.
Amewaoa.
Huwezi kufanya shemeji achukie. Sasa kuna faida gani ya dunia? Tufunge.
Shemeji lazima afurahi.
Lazima Lazima tufunge.
Shemeji lazima afurahi. Kwa hiyo tuwachape.
Atuchape tu.
Au sio?
Ndio shida.
Tuwachape.
Kama unaona hujalika wewe sio ndugu, sio familia. Sisi ni familia. Sisi familia Aziz Ki.
Sasa Mwijaku, wewe ni ndugu wa nani?
Umamani.
Ndugu wa mume, ndugu wa mke?
Wa mke umamani. Si ndio maana nikwambia kashatuoa. Atufunge.
Mawifi, upande wa mawifi.
Atufunge tu.
Brother from another mother, my brother-in-law. Wenye familia ndo tumealikwa. I'm so happy to be with you, my brother.
Asante, thank you.
Tumeruhusu tarehe 8 tufunge. Hatuna chochote, tufunge. Tumekuja kufutari hapa. Ramadhan Karim.
Inshallah. Asante, asante.
Inshallah, inshallah.
Thank you.
Mubarak, tuko hapa na Azizi Ibrahim Rashid Ki, shemeji yangu, na nitaokota.
Umeokota? Umeshaokota? Shilingi ngapi?
Nimekuja hapa kufuturu familia. Familia tu tunafuturu hapa.
Ombi lako ni lipi kwa Azizi?
Pigia mbali. Pigia mbali, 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 far away, from far away.
Mbali. No worry.
Fu, fu, fu.
No worry. I will send you the ticket for the game.
You said, thank you. You send me the ticket for the game.
Yes, I will send you. No worry.
You send me the ticket. Apigie mbali nimewambia. Tufunge. Ushatuoa, tuna shida gani? Ambiwa tafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe.
Ukiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri, ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi.
Alisoma.
Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisa Mobeto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hawa hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli.
Aha.
Tayari Azizi ameroweshwa maji na mkewe yupo roho inamuuma. We are very sorry Hamisa, we are very sorry for what you have done to your husband.
You see?
We are very sorry.
Ah,
It's our culture, Aziz. This is our culture. Please help us to understand us. Please help us.
it's okay, no worry.
Hamisa, umzalie tu huyu baba. Hatuna lingine, umzalie. You need two twins.
Two.
Yeah, girls, yes, two twins.
Possible?
Two twins.
It will be four.
Yes, that's four. I like it. Now you understand. I want four. That's two twins. Two, two.
Unataka nini?
Two twins. Two, two. Manake ni wanne.
Amzalie.
Acheni ujuaji.
Ambia Hamisa mzalie.
Mzalie mara ngapi?
Amzalie.
Sitaki shida. Mzalie, sitaki shida. Mzalie tupate mchezo mzito.
Hamisa, umesikia?
Yes, she's ready.
Twins.
You are ready?
Hamisa, are you ready for
Wow! Safi, safi. Sogea karibu ndugu yangu tuzumu wote. Mujarab mke wangu. Hadi.
Hapo watu
Ndugu wa mume huyu hapa katuoa, huyu hapa. Mzungu Aziz Ki huyu hapa katuoa. Tuko.
Leo kumeonja chai.
Nimeonja.
wanaweza kujua tuko Tanzania, kumbe tuko Dubai.
Mpata test ya chai.
Jamani, mnaweza kapika Hamisa, mapishi ya Hamisa Mobeto.
Na hii chakula amepika dada yetu. Hamisa Mobeto. Eh.
Mbona hujaniambia kama kuna swala la
Niliwaambia Hamisa nani Azizi kapata mke, mlikuwa mnabisha.
Ulisema tunda mtini, tunda.
Nilivyosema tunda mtini huyu hapa. Tazama hapa, tazama.
Anamtengea.
Anamtengea mumewe, unaona? Unaona anamtengea mumewe. Unaona? Umeona? Niliwaambieni, tazama mahaba, mahaba albaura. Wanasema udhkuruni Allahi fadhkuru, mpende alokupenda. Vitu vya ndani hivi.